Karibu sana kwenye update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kuhusiana na uwezekano mkubwa wa panga lingine likapita kwa viongozi wa Yanga mara baada ya mchakato wa mabadiliko ya klabu kukamilika hivi karibuni. Hiyo ikiwa ni siku chache zimepita tangu uongozi wa Yanga utangaze kuachana na aliyekuwa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz. Klabu hiyo hivi karibuni ilipitisha katiba mpya katika mkutano wake uliofanyika kwenye ukumbi wa DYCC uliopo Chang'ombe, Temeke jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Extra Online TV, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela amesema kuwa mara baada ya mchakato wa mabadiliko kukamilika, zipo baadhi ya nafasi zitaondolewa ndani ya klabu hiyo. Achana na Nugaz, zipo baadhi ya nafasi zitakazoondolewa na kuongezwa haraka mara baada ya mfumo wa mabadiliko kukamilika. Nugaz ameondolewa baada ya mkataba wake ambao ulikuwa wa miaka miwili kumalizika, lakini pia kwa sasa tupo kwenye mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu. Hiyo inatokana na rasimu ya mabadiliko ya katiba ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu wa klabu ambao ulifanyika hivi karibuni kuonyesha kila kitu ambacho kinapaswa kuwepo kwenye klabu hiyo kinakwenda sawa. Haya yalikuwa ni maneno ya Mwakalebela katika kuzungumzia kuhusiana na swala zima la uongozi ndani ya klabu hiyo na hayo mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika ili kuendeleza kile ambacho ni bora zaidi na kukuza klabu hiyo ya Yanga. Kuhusu nafasi ya Haji Sunday Manara ndani ya klabu itajulikana hivi karibuni, kwani mwenye dhamana ya kumpangia nafasi yake hivi sasa ni bosi wake mpya ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu, yaani CEO Senzo Mazingisa, ndiyo ana uwezo wa kumpangia Haji Sunday Manara aweze kusimama wapi katika klabu hiyo mara baada ya kutangazwa rasmi kuwa miongoni mwa msemaji ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kuhusiana na mabadiliko hivi sasa, watu watarajia lolote ndani ya klabu ya Yanga. Unaweza kuta ikawa wewe au yule ambaye hamumzani kuwa ni kiongozi ndani ya klabu hiyo kutokana na mabadiliko ya hapa na pale ambao wamekuwa wakiyafanya ndani ya klabu ya Yanga kwa ajili ya kuimarisha zaidi kile ambacho wanakiona hakipo sawa bin sawia ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo unaweza tuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana ni nafasi hipi ambayo inakwenda kukabiliwa na mtu mwingine kutokana na hichi ambacho kimetoka ndani ya klabu ya Yanga. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kututembelea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu hilo hilo la Extra Online TV. Basi huko pia unaweza kutufollow kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.